Hii ni Mtoro TV.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisan yafqahu qawli. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kafanya kazi kubwa ya kuitangaza kalma la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Miaka 23 anatangaza imani. Hivyo ndugu zangu katika imani, maamiati wenzangu na masofia, tusivunjike moyo. Hatujafikisha miaka hiyo, na kama kuna aliyeifikisha basi asivunjike moyo. Wako waliyetangaza imani katika miaka 950, lakini pia hawakuwapata waumini zaidi hata ya 100 au 1000. Kwa tusikate tamaa. Lakini pia sisi tuliyehudhuria katika viwanja hivi, kila mama mgeukie mwenzie amwambie, ama kwa hakika sisi leo tumechaguliwa na Allah tabaraka wa taala.
Kwa hakika sisi tumechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Muda huu tuliyekaa hapa, ila nikichoka nitakaa, maana nguvu zangu
Hamna shida, kaa. Kaa. Kaa.
Muda huu tuliokuwa hapa, mama zangu katika imani, tumenusurika na mambo mengi. Huenda tungelikuwa mitaani tungekuwa tushakuwa waongo, tushateta. Tungelikuwa mitaani tungekuwa tushasema umbea, tumeteta. Tungelikuwa mitaani, muda huu tulioutumia kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi muda huu tusingeliupata. Tungekuwa tunashughulishwa na dunia. Dunia ambayo imesema katika hadithi al-Qudsi, ad-dunya daru man la dara lahu. Hii dunia ni nyumba kwa mtu asiyekuwa na nyumba. Ndio anaiona hii dunia ni nyumba na anaikumbatia asiyekuwa na akili, kwa sababu anajiona yeye ndani ya hii dunia amefika. Lakini mama wa Kiislamu, kabla haujajiona wewe kama umefika, wewe na mimi ni marehemu watarajiwa. Muda mchache uliopita mimi na wewe tulikuwa katika chumba cha chakula, tumekula tumeshiba, alhamdulillah, tumekula chakula kitamu. Lakini nakuomba hapo ulipokaa, chukua kijiti, chokonoa jino lako la mwisho mama, linatoa harufu mbaya. Nini kiburi yetu? Nini jeuri yetu? Mpaka tunafika mahala tunamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba wewe akaniumba na mimi, tunamuona hatuna shida naye tena, wala hatuhitaji kumtii wala kumfuata. Maagizo aliyoyatoa Allah na aliyoyatoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama tumeachana nayo. Sisi sasa tumeshika ya kwetu. Sisi tumeshika ya kwetu, kwa sababu kama tungelikuwa tumeyashika yale ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tukayafuata yale ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, basi kwa hakika tungelikuwa katika heshima na ushui na kunyenyekea na kufuata yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama zangu katika imani, sijui hata nikueleze nini, lakini naomba nikwambie baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah tabaraka wa taala anasema kullu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Kwa hiyo wewe na mimi, kaa tu mama, fanya kibri, fanya kibri. Ukiitwa huku unasema takwenda kesho, kwa sababu una mkataba na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba nitaishi miaka 100 kama yule bibi wa Arusha. Lakini kumbe kuna walioondoka wakiwa watoto wadogo na hawakumkosea Allah chochote. Wewe kuendelea kuwepo katika hii dunia na mimi kuwepo, wallahi hatuna maana kwamba eti tunayo mema mazuri tuliyomfurahisha Allah mpaka Allah ameamua kutupa nini? Kutupa umri mrefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni wachache katika umma wake watakayeifikisha miaka 60.
Sasa haya mama yangu, wewe unayeona una 42, jamani, si saa 9 hiyo eh? Kwa hiyo hakuna anayemcheka mwenzie, wote mama zangu katika imani, siku yetu ya kufa ipo, tutake tusitake. Allah tabaraka wa taala katika hiyo hiyo hadithi al-Qudsi anatukumbusha kunako jambo zito la umauti. Anatueleza sisi wakina mama na wakina baba kwamba nini anatuambia? Anasema la tansa almauta fa inna almauta la yansak. Usiyasahau mauti mama, hakika mauti hayatokusahau wewe. Sasa nini mzazi wangu, mpaka anakuja shoga yako, bibi salamu aleikum, hivi una habari shoga yangu, jana yule bibi kule yamemkuta, sijui ilikuwaje, sijui ilikuwaje. Huyo mbea anayekuja kukulia amali zako, we ukimuona ukhti Aisha leo katupa jambo hapa, Allahumma salli ala Muhammadi wa ali, achana naye huyo, tafuta jambo jingine. La ilaha illa Allahul malikul haqqul mubin, achana naye huyo. Wewe leta maneno yanayoleta nini? Yanayomfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa sababu kina mama tunajuana. Kumwambia ashoga hayo uliokuja nayo naomba usiniambie, tunajuana, huwezi ukasema. Na sisi tulivyo, masikio yetu pia yameshakuwa ni masikio ambayo sijui yameathirika na nini. Hata kama wamenong'ona wawili, halafu wewe lile neno ukulisikia unalitilia uzito mpaka umwambie mlikuwa mnasemaje, mlikuwa mnasemaje, yani ulifuatilie mpaka lile jambo ufanyeje, ulijue. Lakini Mtume asema kama wanaongea wawili watatu usifanyeje, usiongezeke. Nini tatizo letu mama zangu? Ishi mashiita fa innaka mayitu, ishi utakavyoishi, lakini wewe ni maiti, mimi ni maiti, huyo ni maiti. Itafika mahala, yuko wapi baba yako? Kama baba yako unaye, yuko wapi baba wa jirani yako? Kama baba wa jirani yako yupo, yuko wapi baba wa baba wa baba yako? Wako wapi? Walifanya makosa gani mpaka Mwenyezi Mungu akaamua kuwavuna? Ndipo tukaambiwa ishi mashiita fa innaka mayitu, ishi utakavyoishi, lakini mama wewe ni maiti, mimi ni maiti, sisi sote tulipo hapa ni maiti watarajiwa. Tunatembea hali ya kuwa tuko stendi, tunalingojea gari letu. Sasa haieleweki, tutapanda gari la wacha Mungu, tutapanda gari la wanafiki, au tutapanda gari la adu wallahi wa adu wa rasul. Lakini leo mama zangu katika imani, moyo wa mwanadamu ni sawa sawa na sponji. Ukiichukua sponji ukaipitisha katika maji masafi, sponji ukiikamua inatoa maji machafu masafi. Lakini ukaichukua sponji ukaipitisha katika maji machafu, ukiikamua inatoa maji machafu. Vipi nyoyo zetu tunazilisha vyakula vichafu kutokea asubuhi mpaka jioni? Vipi nyoyo zetu tunazishindisha katika anasa za dunia tangu asubuhi mpaka jioni? Tumefikia hatua kina mama wa Kiislamu tunamhofu mwanadamu kuliko kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani tunamhofu mwanadamu na tukashindwa kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni pale tunaposikia la Mwenyezi Mungu, halafu na kwa fulani kuna shughuli, tena huyo fulani alikuwa na uwezo wa shughuli yake kuipeleka mbele, akaliacha jambo la Allah likapita. Lakini huyo naye anakwambia mimi nilishapanga tarehe, nilishaipanga siku, sisubutu wala sibabaiki, sisogezi shughuli yangu mbele. Anafanya hivyo kwa sababu tumetengeneza vyama, na vyama tulivyovitengeneza tukaviwekea masharti. Masharti yale yakawa ni katiba na yakawa ni msingi Kwamba tunatengeneza chama cha upendo, tunatengeneza chama cha Jasmini, tunatengeneza chama cha Muzdalfa. Angalia wamama tulivyo wabaya, tunayachukua majina ya miji mitakatifu tunayaweka katika vikundi vyetu, halafu unasikia kinaitwa kikundi katika harusi, kikundi hicho kinaitwa Muzdalfa, halafu wanainuka na taarabu wanakwenda kumtunza mama wa bwana harusi au wanakwenda kumtunza mwanachama wao. Tumefikia mahala leo mama zangu tumejisahau kama itakuwa siku tutakufa. Leo mama asiye na kikundi, mama sijui huku kwenu Singida, ukaumwa unaweza ukakaa hospitalini na usimuone mtu akuja kukusabahi. Na unaweza ukajikuta wewe kule hospitali, hata kama watakuja kukusabahi, basi walikuja kumsabahi mwanachama mwenzao. Sasa pale wanafanya kupita tu ili wapate kukuona na jamani. Lakini tena kama hawa mashehati mimi ndo nawaonea huruma sana, kwa sababu wana misimamo au tuna misimamo. Sasa ile misimamo yetu na wao wanasema mtakufa na jeuri yenu. Kwa hiyo anajikuta akipita pale, kapita tu kama vile kwenda kufanyaje, kumuona, lakini hana habari naye. Nimeshuhudia tukio mie, wanakikundi wanakwenda kumtazama mwanakikundi mwenzao hospitali, lakini wamemkuta Muislamu analalamika, ya Allah, ya Allah, subhanallah, la ilaha illa Allah. Mgonjwa kalazwa hospitali, hela inachangwa, itamkuta kule kule. Mgonjwa kalazwa tena na sale kavaa. Hivi huyo anaumwa anafanya masiara na maradhi. Lakini walivyoondoka wale walikwenda mazima. Halafu baada ya muda fulani si tunapita na vikombe vyetu vya uji. Tunafika tunakuta yule mama wanamfunika, halafu wanalalamika. Waislamu walikuwa hapa, tumewambia damu, lakini wamekwenda moja kwa moja. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Hivyo ni vyama ambavyo tumevitengeneza sisi wanadamu. Kwa hiyo tunaambiwa haya mauti haya tusiyasahau, yenyewe hayatotusahau. Linga mama, tembea mama, kanyaga ardhi hii. Ardhi unaoikanyaga kwa maringo, unapita kwa kishindo, ardhi inasema ninakusubiri ndani ya tumbo langu. Nitakubinya wewe mwanadamu jeuri kiburi. Mbavu yako ya kulia itakwenda kushoto na ya kushoto itakwenda kulia. Tembea tulinga, mimi ndiyo shimo katika mashimo ya moto kwa watu waliyemwasi Mwenyezi Mungu. Lakini mimi raudha min riyadhil janna, mimi ni viwanja katika viwanja vya peponi kwa wale waliyemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako wapi kina mama waliyekubali kujitoa kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Wako wapi mama zangu kina mama ambao wameamua kwamba kila tunachokifanya tunakifanya kwa ajili ya Allah? Sisemi kwamba dunia tuiache. Hata Mtume alipolizungumza swala la dunia pamoja na masuala ya akhira aliunganisha nini? Vidole vyake. Tutafute maisha ya dunia, tusiwe omba omba, lakini tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi leo tumeiegemea hii nini? Dunia tumeikumbatia. Tumekichukua kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala tukakitoa kichwani, ambapo ndipo panatakiwa tuhifadhi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukachukua Qur'ani ya Allah tukaiweka katika miguu yetu, halafu tukaikanyaga. Na tukaichukua hii dunia inayotubabaisha, dunia inayotusumbua, dunia yenye kuisha, tukaichukua tukaiweka vichwani mwetu. Dunia tunatembea nayo masaa 24. Nani asiye mjasiriamali hapa? Nani asiyetafuta riziki? Amekaa tu ni mama wa nyumbani, ng'ombe aliyevunjika mguu anasubiri kuletewa na mume wake, yupo? Akina mama asilimia kubwa tunaitafuta dunia. Lakini mama zangu katika imani, hii dunia tunayoendelea kuitafuta, anaendelea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kutueleza ndani ya hiyo hadithi al-Qudsi, anasema man arada, mwenye kuitafuta dunia, mwenye kuitafuta dunia, huyu mtu mwenye kuitafuta dunia akaitafuta dunia neema zenye kuisha, anatafuta neema zenye kufanyaje? Zenye kuisha, lakini akatafuta uhai wenye kukatika. Faman arada ni'mata zaila wa hayatan munqati'a wa shahwatan fafi falyatlub dunya.
Mwenye kutafuta neema zenye kuondoka na uhai wenye kukatika na matamanio yenye kufifia, basi na aitafute dunia. Waman talaba dunia, na mwenye kuitafuta dunia, faqad dhalama nafsahu, ameidhulumu nafsi yake. Kwa hiyo mama zangu katika imani, hebu angalia namna gani tunazidhulumu nafsi zetu. Allah ametuumba, akatupa akili, akatupa ufahamu. Mama, ulikuwa mke wa mtu, leo umekuwa mjane, bado tu akili haijaingia. Ukaona nilikuwa na kipenzi mume wangu, ulikuwa na mtoto, mtoto leo humuoni, bado tu akili haijaingia. Ulikuwa na wewe watoto wako wote unao, wewe mume wako unaye, wewe wazazi wako unao, lakini unaangalia vitoto kama hivi vya miezi miwili, vya mwezi mmoja, vitoto vimeachwa hivi. Hujiulizi, mama yangu, ulikuja duniani dhaifu, utaondoka dhaifu. Uliondoka unalia, utaondoka unaliliwa. Kwa kila hivyo hivyo ulivyokuja, watu wanasema nyanyua hivi, mshike hivi, utamvunja shingo, na siku ya kuondoka vivyo hivyo, wewe mshike vizuri, angalia usimwangushe. Nadhani wote mnamjua mauti anapofika dakika za kuondoka. Sasa leo kiburi chetu ni nini, mama zangu katika imani? Mpaka tukafikia leo tumekuwa hivi tulivyo. Lakini hiyo ni nimekwambia, ishi mashiita fa innaka mayitu wa hababu mashiita fa innaka mufariku. Penda unavyovipenda, lakini itakuwa siku moja utaachana navyo. E bwana, amka nenda kafanye biashara, lakini itakuwa siku moja biashara yako utaiacha. Amka nenda shambani, lakini itakuwa siku moja shamba lako utafanya nini? Utaliacha. Mama, jikusanyie manguo ya duniani, kila modeli inayotoka wewe mama unayo. Wenzako wanasema safisha kabati, angalia nguo zilizozidi, tukawape mayatima na wajane na waliokatikiwa. Wewe unachagua mara mbili, unaweka hivi, unaweka hizi, unaweka hizi, hizi nitapeleka. Lakini wakati unapakia katika mfuko ili uzipeleke sehemu husika, unaanza kuzichambua tena, unachambua tena, zingine unarudisha kabatini, halafu yale yaliyotoboka toboka ndio unaweka kwenye mfuko, unamletea Ukhti Aisha. Inna lillahi. Penda tu unavyovipenda. Huyo mwanaume uliyemshikilia kama mboni ya jicho, eti anakuziwia kwenda madrasa. Acheni basi kuwazuria wanaume hao. Huyo mwanaume anakuzuiaje kwenda madrasa? Anakuruhusuje kwenda kwenye rusha roho? Huyo mwanaume anakuzuiaje kwenda katika masuala ya khairati? Anakuruhusuje kwenda ukumbini ukarudi saa 3 saa 4 za usiku? Huyo mwanaume, mtoto wa mwanamke mwenzio huyo ambaye unamuacha ndani, umekwenda kwenye rusha roho, umeirusha kweli kweli, umeyachemsha maungo kadiri ulivyoweza, mwenzako amejikunja ndani, na ukirudi yeye ndio atafungua mlango, halafu ulivyo na tabia mbaya umechoka, alafu unasema tunaitaka pepo ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hali ya kuwa sema Mtume kama sikosei, mwanamke atakayelala hali ya kuwa mumewe kamnunia, kamkasirikia, hakumtendea haki ya tandiko, mwanamke huyo hulaaniwa usiku kucha. Sasa wewe toka umeishi katika wewe na mume wako, huenda hajawahi kuona maumbile yako wala hajawahi kuona unacheza chezaje, lakini hawa makamera video mashallah, hivi huwa mnahisi hawa makamera wanapowachukua kule maharusini, mnahisi ni wanawake au mnahisi ni madiuthi? Mama zangu katika imani, wahababu mashiita fa innaka mufarriq, penda unavyopenda, lakini unachokipenda utaachana nacho. Sikwambii kwamba huenda kweli unaziwiliwa na mume kwenda darsa, lakini nakushauri kama mume anakuziwia kufanya khairati, shika udhu wako, Kwanza jitwaharishe, uwe na tohara, lakini pia uwe na udhu wako wa kutosha, nguo zako na mahala pa kuswalia. Elekea kibla, mwambie ya Rabbi, wewe ndiye unayenyoosha vilema, wewe ndiye unayenyoosha vilivyojipinda, wewe ndiye unayempa maskini hapati, usiyempa hatukuki uliyempiga vita. Ninyoshee huyu mume wangu aniruhusu kufanya masala ya kheri, na umjalie mume wangu aipende dini yako, aingie katika toa yako pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo mama zangu katika imani, hapo kwetu limekuwa hilo jambo ni mtihani. Lakini ndugu zangu katika imani, wa imalu ma shi'ta fa innaka mujizuna be, fanya unayofanya utalipwa kwa hayo uliyofanyaje, hayo uliyoyatenda. Usifikirie hayo yote uliyoyatenda ati kwamba hautafanya nini, hautalipwa. Mama, utalipwa. Yaani utalipwa hata kama ni kadogo kama chembe ya mtama. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwa utalipwa tu, kawe kadogo utalipwa kawema, kawe kadogo kadhambi utalipwa. Vipenzi muuminati, hakuna dhambi ndogo. Hakuna dhambi ndogo mama, dhambi ni dhambi. Na kadiri unavyoishika dhambi ndogo, unaichukua dhambi ndogo unaiweka ile dhambi ndogo, na kesho hivyo hivyo. Kesho ukiweka leo robo na kesho robo, imekuwa nini?
Nusu.
Imekuwa nusu. Kadiri unavyozidi kutenda madhambi ndivyo moyo wako unavyozidi kuwa nini? Unavyozidi kuwa mweusi. Lakini mama zangu katika imani, tutalipwa. Kwa hiyo kama tutalipwa, tunafikiria itakuwaje? Tutalipwa, tutake tustake, wala Mwenyezi Mungu hateseki. Akisema kun fayakun, yani tayari jambo limefanyaje? Limemalizika. Wa peponi peponi na wa motoni motoni. Dini mama, iangalie pua yako, pua yako na yangu inaangalia chini. Tumetaka tustake, itakuwa siku moja tutakuwa ndani ya tahta min tahti. Nini kiburi chetu wapenzi? Muda uliobakia hatujachelewa. Nimemsikia amirati wangu jana anasema hatujachelewa, na kweli hatujachelewa. Leo biidhnillah, kila mmoja atie nia ya kufanya istighfari, taubatan nasuha ya ukweli. Maana yake unapofanya msamaha basi sema nimefanya msamaha. Mama yangu, naomba nikwambie, toa mafaili ya watu katika vifua, chukua mafaili ya Allah subhanahu wa ta'ala yajaze ndani ya kifua chako. Toa mafaili ya watu. Wewe una mafaili ya watu umeyajaza ndani ya vifua vyako, husemi na jirani yako. Wewe umejaza mafaili ya watu, mimi fulani yule fulani yule. Watu leo tumefikia hatua basi hata msikitini tukiswali pamoja hatupeani mikono. Mtu akisimama kutoa mkono, huyu anapita hivi, huyu anapita hivi, huyu anapita hivi, anamkwepa Muislamu mwenzie. Nani atakukosha wewe? Inawezekana siku moja ukaja ukaanguka, na wakati ule msaada ni wa yule yule ambaye uliofanyaje, uliomkwepa. Kama alivyotueleza mama yetu hapa kwamba huyu alimtukana Mtume, lakini baadaye Mtume huyo huyo ndiye aliyekwenda kumsaidia na kisha akafanyaje, akasirimu. Kwa hiyo haya mafaili ya binadamu hebu yatoeni. Mimi niyatoe na wewe uyatoe. Naomba kwa uwezo wa Allah leo tuyachome moto, tuseme inshallah.
Inshallah.
Lakini mama zangu, baada ya kukwambia hilo jambo kwamba kila mtu atalipwa, na tulivyo wajanja, tulivyo mahili wa midomo, kama Allah angetujalia, Allah akatukubalia, akasema kwamba tujitetee wenyewe hiyo siku, basi tungesema hiyo kesi sijui kama Allah angeiamua. Twende msikitini, akanambia mimi naumwa miguu. Unaona? Mimi naumwa nini?
Miguu.
Mimi naumwa miguu. Unaumwa miguu? Ndiyo. Sasa mbona twendi swali? Akanambia yeye mwenyewe Allah aliyenitia maradhi ya miguu, kwani hanioni kama naumwa miguu? Antoe maradhi ya miguu aone kama si swali.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Tumpende Mtume Muhammad.
Allahumma salli.
Tumpende Mtume Muhammad.
Allahumma salli.
Kwa hiyo mama zangu, tutalipwa. Tufanye ujanja tu, tutete sana, lakini tutalipwa. Tuzulule hii miguu hii, tuzulule kutoka hapa mpaka kijiji cha pili. Lakini tukiambiwa kutoka hapa kwenda pale msikitini, basi unaona mtu miguu inauma, sijui kiuno kinafanyaje. Huyo anayesema kiuno kinamuuma, wallahi aingia adhana inaadhaniwa, yuko njiani na shoga yake.
Adhana swala inakimiwa, yuko na shoga yake, mpaka watu wanatoka msikitini wako na shoga yake, wamesimama tu. Sasa yule mwenye kaimani kadogo utamsikia, mwenzangu tutoke, mashehe hao wanakuja. Unamkimbia shehe jamani? Kwa hiyo ndugu zangu, tutalipwa, tufanye tunavyoyafanya. Lakini nimekuambia mada yangu ni mauti. Mama, nenda huko ukayahifadhi hayo mataalabu, kayahifadhi. Nenda huko ukayajaze hayo masikio yako. Dada mmoja ananiambia yeye kila akisimama maamirati wamemlingania swala, amerudi ananiambia, mama bi mkubwa, mimi nina tatizo. Namuuliza tatizo gani? Anasema mimi kila nimejitahidi kuanza kuswali, lakini kila nikinuia swala Allahu Akbar, basi huwa ninasikia zile ngoma za mziki zinanililia masikioni mwangu mpaka ninasahau niko raka ya pili au niko raka ya tatu. Kalmati istighfar. Kwa mama zangu katika imani, masikio hayo tuambiwa yatazibuliwa kwa risasi za moto. Yatazibuliwa kwa risasi za moto kwa sababu ya kusikiliza nini? Maasiya. Kwa ndugu zangu katika imani, nilikuwa nazungumza tu kuzungumza kwamba tusiyasahau mauti. Lakini maneno ya Allah yanaendelea kusema, almautu sabilun wa kullu nasu qati'uhu. Mauti ni njia mama, kila mtu atapita. Kwa hiyo hakuna kukwepa hapo. Yaani hapo hakuna kufanyaje? Kukwepa. Umefia baharini, umekufa. Umegongwa na gari, umekufa. Umeliwa na simba, umekufa. Mama umeenda shambani mchato ikakumeza, umefanyaje? Umekufa. Usiniulize kwamba bora nikidumbukia baharini adhabu ya kaburi siipati, utakutana nayo huko huko. Tumpende Mtume Muhammad. Kwa hiyo tuendelee tu, maanake kilichotuchukua sisi ni hii dunia, ndio tumeiona kama dunia ina uthamani sana. Lakini hii dunia tutafute mali tunazozitafuta. Nani alikuwa na mali kama Nabii Suleiman? Nani alikuwa na mali kama zile? Lakini Nabii Suleiman, mama zangu katika imani, ndiye aliambiwa achague mali, ufalme na nini? Na ilmu. Halafu yeye aliamua kuchagua ilmu kwa sababu alijua ukiwa na ilmu tayari utapata ufalme na mali utaipata. Mswahili anasema mali bila daftari inakwisha bila habari. Leo sisi mama zangu tunaitafuta mali ambayo toka tumeitafuta hata baiskeli hatujanunua, hata bajaji hatujanunua. Tuko kuja kutafuta dunia tu. Hivyo vyama mama, haki ya Mungu tutavijutia. Hivyo vyama, ukichelewa kwenye chama, mtu anatokaga nyumbani bila kula, analuka sufuria, anakimbia mbio, hata haangalii kama mume yupo anahitaji nini, anakimbia kwenye chama kwa sababu ukichelewa kuna faini. Uongo kweli kina mama?
Kweli tumswaliani Mtume.
Kule kuna faini. Sasa leo katika masuala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hebu na iwekwe faini uone kama haujabaki peke yako. Hebu na iwekwe faini tu kwamba jamani, hapa sasa tumeweka nini faini, tuna dua, tuna kikazi chetu cha dua, nao hichi kikazi chetu cha dua, au tuna darasa hapa tunataka kusoma tena, bora hata useme dua, maana ukisema dua watakuja mbio, maana huenda hata anayechukua mume wa mtu anakuja kwenye dua hiyo hiyo, biashara yake imegoma, anakuja kwenye dua hiyo. Yaani alichokuja amekuja analenga faida, hajaja analenga dua ile isafishe moyo wake. Kwa hiyo mama zangu katika imani, mauti hayakwepeki mama. Mauti ni kikombe, kila mtu atanywea. Maiti ni vazi, kila mtu atalivaa. Hakuna ujanja juu ya mauti. Mjanja kwenye mauti ni aliyefuata maneno ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akayachukua maisha yake akayatumbukiza kwa Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini anaendelea kutuambia huyo Allah, la in ataituka mala, la in, anasema nimeisahau kidogo neno hilo lau kama tungekupa wewe mali ya dunia mzima, tukachukua wewe mali ya dunia nzima tukakupa, la raghibta mithilaha, ungeliitamani tena ile mali ya dunia nzima upewe tena uongezewe. Yani lau ungechukuliwa mali ya dunia Nzima mama, ukachukua ile mali ya dunia nzima. Unajua maana ya dunia nzima? Toka uhai wa baba yetu Adamu alayhi salatu wasalam, ukachukuliwa ile mali ukatwishwa wewe mama wa Kiislamu, akatwishwa baba wa Kiislamu. Basi tunaambiwa kwamba hiyo mali la raghibta mithiraha, ungetamani mfano wa mali hiyo nyingine. Kwa hiyo mama zangu katika imani, hata hivyo iulize nafsi yako, hilo baibui moja ulilovaa, nafsi yako imeridhika? Ikiona jipya hailitaki. Haya mama wa Kiislamu, ugali uliokula leo unafikiri nafsi yako inaridhika kula ugali kila siku? Mama zangu katika imani, kwa wale wenye nafasi zao, siku zingine wafikie mahala wachome viazi, halafu vile viazi wavile kwa maji, wafanye kuact kwamba hivi yule maskini asiyeweza kupata hata uwezo wa kusonga ugali na mchuzi wa dagaa, yeye huwa anakula ugali viazi vya kuchoma kila siku. Ailazimishe nafsi yake, aikandamize nafsi yake ili iweze kuwakumbuka maskini na wasiojiweza. Lakini sisi mama zangu katika imani ndio tunayekula tunamwaga. Tukisikia watoto kama hawa mama zangu wako katika maeneo kama haya, si lazima tuitwe hapa. Kaeni, hivyo vikundi vinafanya nini? Kwa nini tunatengeneza vikundi ambavyo havina misingi ya dini ndani yake? Tungetengeneza vikundi ambavyo vina misingi ndani yake, tukasema sasa sisi tukifika kwanza tutamsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tutajifunza katika hivi vikundi vyetu. Kuna mtu ameishi katika vikundi zaidi ya miaka 4 5, lakini hata dua ya kwenda chooni hajui, hata Suratul Fatiha haielewi. Huyo mtu ameishi kwa sababu tukifika pale kiongozi alishafika kakaa kwenye meza, akija Fatuma, Yasmini, Asia, anaweka hela, anaweka hela, wakimaliza wanaokopa wanakopa, wakimaliza wanaondoka. Kikao huanza bila dua na hufungwa bila dua. Msimamizi wa kikao hicho ni Ibilisi. Shetani ndio msimamizi wa kikao hicho. Kwa hiyo kuanzia kikao kile mmekaa, kikao kile kinawalaani, laana kallah, laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Mnaanza kulaniwa, na haukulaniwa kuanzia kwenye hicho kikao. Mama, ulianza kulaniwa toka unatoka ndani ya nyumba yako, kwa sababu ulitoka bila hata swala wewe. Nyumba inakwambia nenda na Mungu akakuangaze huko, usirudi ndani ya nyumba hii. Lakini mama wa Kiislamu hilo hajui, anakwenda kule mama yangu, akifika huko kuna vyama vingine, anafika labda siku hizi wamebadilisha vyama, hata hawakai majumbani, wametafuta sehemu za nini sijui wazungu wanasema, mimi sikusoma huko, yani sehemu zenye open open hivi kwenye stale stale fulani garden, ndio wanafika pale, wanaagiza visoda wanakunywa. Hiyo soda unayokunywa wewe nyumbani kwako watoto hawajanywa na hawajulikani watakunywa lini.
Inna lillahi.
Umejisahaulisha kifo mama, lakini itakuwa siku moja utakufa na utaonyeshwa ramani. Hayo mambo yote unayoyafanya utayaona. Ukiwa katika vyama hatuamrishani mema wala hatukatazani mabaya. Jiulize wewe hapo ulipo, juhudi ulizozifanya kwenye chama kushoto, hivi ukizihamishia kulia ukaenda kutafuta walimu walipo wa madrasa. Mama, sikulazimishi kwamba njoo usome kwa Ukhti Aisha. Hapa tumetoka sehemu mbalimbali, kila mtu akamtafute mwalimu wake. Sasa hizi juhudi unazoziweka huku ukizirudisha huku, saizi hiyo alifu ushaijua hujaijua mamangu? Kwa huu muda tunaupoteza, tuendelee kuupoteza, lakini tuendelea kuambiwa fala yashba'u batnuka illa biturabi. Endelea kutafuta tu hizo riziki mama, lakini tumbo lako wewe halitoshiba hiyo riziki, isipokuwa litakuja kuushiba mchanga siku ambayo umefungwa kamba tatu, kwa sababu unaambiwa msikitini na mashehe mama husikii. Mimi na wewe tunaambiwa na mashehe zetu hatusikii. Mimi na wewe tunaambiwa na maamirati hatusikii. Mimi na wewe tunafikia mahala dua hizi zinazosomwa mtu anachoka kabisa, anaona kama huyu anaomba mambo yake, anaona anachoka. Na wakati mwingine anachoka kwa sababu swala yenyewe anasali sala ndefu, utafikiri akibaniani aka huyo anaondoka. Mama, halitoshiba tumbo lako wala tumbo langu, litakwenda kushibishwa na mchanga. Unatolewa ndani ya nyumba yako, umefungwa kamba tatu kama mzigo wa kuni, hali ya kuwa watoto wanakulilia, hali ya kuwa familia inakulilia, lakini wewe mama yangu katika imani Unajielewa kwa sababu tayari nafsi yako imeishachukuliwa na ilishachukuliwa na wale yule malaika mtoaji wa roho alishaichukua ile roho pale pale, bado hujavuliwa na nguo, bado hujafanyiwa na ya kufanyiwa, na roho yako ilishapelekwa mpaka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni roho ya mja mwema, basi wingu wa kwanza hufunguka uwingu ule, na malaika wakauliza ni roho ya nani ya mja mwema ambayo inaletwa ikiwa inanukia. Aliyebaki katika dunia akaona wenzie wanaondoka, halafu kwake kikawa kiigizo chema, akaamua kubadilika kwa sababu aliona fulani kaondoka, fulani kaondoka, basi akajawa na imani ya Allah kwamba sasa atakayefuata ni mimi. Akaamua kubadilika, akaamua kuacha maasi. Roho ile hupelekwa mpaka mbele ya Allah na kisha huambiwa rudisha, irudishe. Roho ile ikarudi kuja kushuhudia vipi kiwiliwili chake kinafanyiwa. Lakini kama ni roho mbaya, mja muovu aliyemuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, roho ile uwingu wa kwanza hata mbingu yenyewe hugoma kufunguka. Na kisha malaika huuliza ni roho ya mja gani aliyekuja hali ya kuwa roho yake inanuka na ikiwa katika uvundo mchafu, ambaye yeye hakutanabahi na vifo vya jirani zake na ndugu zake, akaendelea kufanya maasi mpaka malakal mauti amekuja kumchukua. Unahitaji mimi na wewe tukutwe katika hali hiyo? Hebu tufikie mahala tubadilike, ndugu zangu katika imani. Tufikie mahala tubadilike. Huu muda tulionao ni wa kuongeza salio katika mizani yetu ya wema. Kama unavyoongeza salio ndani ya simu yako, sasa hebu jaribu kuongeza salio la wema katika mizani yako ya wema, ili huko kulikokuwa kumekushapanda hovyo hovyo, punguza makundi. Makundi yasiyo na faida achana nayo. Hata mkikaa mama wa Kiislamu mkakubaliana kutengeneza kikoba chenu cha bila riba, alafu mkawekeana masharti nafuu, na kisha mkaendelea mtakopeshana bila dhereheba aina yoyote. Nini tatizo mpaka tumekwenda kuwa watumwa wa dunia hali ya kuwa kaburi linatusubiri mama yangu? Lakini mama yangu, lau ungepewa wewe uhai katika nyumba ya dunia kwa idadi ya wakazi wake, laisa akhiruha illa almauta. Yani laiti ungepewa uhai katika nyumba ya mauti, katika nyumba ya milele, ukapewa uhai katika nyumba ya milele kwa idadi ya wakazi wake. Angalia idadi nyumba hizi zilizopo katika hii dunia, alafu chukua ulimwengu mzima, idadi ya wakazi wa hii dunia, upewe wewe mtu huyu mmoja. Tunaambiwa mwisho wa uhai huo haupo, ni kufanyaje? Ni kufa. Nini tatizo mama, mpaka tunafika mahala mimi na wewe leo mtaani watu hawasalimiki kwa midomo yetu. Sisi ndio wachonganishi. Leo wazee wote wachawi, wazee wote, yaani wewe ukimwona mzee tu huko mtaani huko, mwanga yule, mchawi yule, mzee hasalimiki. Mzee yule hata leo niambieni nyinyi vijana ambao mmetengeneza vyama, vyama tulikuwa navyo wazee wa zamani. Mwenzako akiugua unapika uji, unakwenda mtembelea hospitali. Jamani, siku hizi kuna anayepika chakula kumpelekea mgonjwa hospitali? Umpelekea alafu tarehe ya kufa ikafika akawa tayari kafa, wewe utaambiwa ule uji ulimpelekea ndio ulienda kumchukua. Uongo mama zangu? Tunakoelekea wapi? Lakini tukikaa tunasema washirikina waganga wale wapigaji wa maramli wale ni washirikina, lakini na sisi tuna ushirikina wetu mdogo mdogo. Kwa hiyo mama zangu katika imani, hata kama tutapewa uhai wa dunia, tutambue itakuwa siku moja tutafanya nini? Tutakufa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kifo kipo, kifo tusikikatae, kifo tukikubali. Yaani kifo tukikubali. Kwa sababu gani? Tunayakataa mauti, hali ya kuwa hakuna shaka, hakuna wasiwasi juu ya mauti. Kila mtu atakufa kwa njia yake. Kimekuja kigonjwa cha korona, kwenu hakikufika, lakini tuliobaki si tupo mpaka leo. Vilikuja vipindupindu, waliokwenda si walikwenda, Sisi tumebaki mpaka leo hatuna wema mkubwa tuliofanya, isipokuwa hatujatimiza ile kazi tuliyoambiwa na Allah tuje kuifanya hapa duniani. Hatujatimiza. Tukitimiza tu tayari tunaondoka, tunafunga hesabu, tunapeleka daftari. Sasa naona we uchungu mama yangu kujikuta we mama wa Kiislamu, huenda umejaliwa hata kuswali, unaswali swala tano, unaambiwa ukitoka kwenye swala madhambi yote yamefanyaje? Yamepukutika. Lakini ukitoka tu mle msikitini hapo hapo unaanzia hapo, hivi dada yule shehe umemwona siku hizi ananenepa kawa na mfupi shogangu, sadaka za msikitini ndio anakula yeye, si ndio majungu yetu tuliokuwa nayo jamani? Wanazuoni wanatuambia nyama za mashehe na mitume chungu, lakini sisi tunakula tu. Tumpende Mtume Muhammad. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hakuna shaka juu ya kifo. Mimi na wewe tutakufa, tumetaka hatutaki, tutakufa. Basi tuyasemeseme mauti, tukae tuyasemeseme mauti, tuyakumbuke kumbuke mauti. Atuambia Allah, fadhikuril mauta, yakumbukeni mauti, hata yabruda kalbuka ani dunia, mpaka moyo wako upoe kutokana na habari ya dunia. Moyo wako upoe mamangu, moyo wako usiwe moto na masuala ya nini? Ya dunia. Leo mama zangu katika imani, nenda kafanye tathmini. Umechangia kadi ngapi za harusi na je, mchango wa maharusi wa kwa Mwanne, wa kwa Jumanne, wa kwa pili, wa kwa Zaituni, ukijumlisha kwa mwaka mzima unalingana na sadaka ya msikiti Manyema na msikiti na fulani na msikiti fulani, inalingana? Sasa tunategemea nini? Tunawekeza mahala ambapo sipo mahala pa kutegemea. Tunawekeza mahala ambapo hapa tutapaacha. Hapa tutafanya nini? Tutapaacha. Nakupa kisa kimoja cha mcha Mungu mmoja. Yeye aliwalea watoto wake katika maadili mema. Alipowalea watoto wake katika maadili mema, swala kila kitu, kila kitu. Mcha Mungu alimlea mwanaye katika maadili mema, akamfundisha maadili yaliyokuwa mema. Lakini nasema kwa ufupi sana kutokana na sasa umeingia muda wa swala. Cha msingi, mcha Mungu yule alimwambia mwanaye, na kuachia usia nikifaa, angalia katika zile soksi zangu mbovu mbovu, unizike na soksi moja. Utafute katika zile soksi zangu mbovu mbovu zile. Wakafika ndugu zangu, wakafika mashehe, ninao swali nao msikitini, mwambie baba yangu alisema chukua ile soksi moja mbovu mbovu, halafu mfanyeje? Univishe mguu wangu wa kulia, mimi nataka kuondoka na soksi yangu. Kijana akazingatia, akakaa nalo. Nasema kwa ufupi zaidi kutokana na muda. Basi na bwana yule ilifikia siku ile bwana akaondoka duniani. Kijana akasimama mbele ya watu, anaambia baba yangu alisema atakapokufa naangalie soksi yake, shaiangalia tena tayari anayo mfukoni. Anasema ile soksi hii hapa tunamvisha baba baada ya kumkosha. Wale wakosha wakasema haijawahi kutokea na haiwezekani. Kijana akasema siwezi kuvunja usia wa baba, lazima mimi nitafanyaje? Nitamvisha hii soksi. Ikawa mvute ni kuvute, mpaka kwa ufupi wa maneno walikusanyika wanazuoni wakamwambia kijana, si kila ambacho kimesemwa katika usia, hata kile kisichokuwa katika sheria eti basi lazima kifanyeje? Kifanyike. Hii siyo sheria, hauwezi kuzikwa na hiyo soksi. Jamani, soksi yenyewe mbovu hii, asema haiwezekani. Bwana yule akakoshwa na akaenda akazikwa. Lakini baada ya siku mbili kijana alimuota baba yake akimwambia, hiyo ndio fumbo nililokupa, usiang'ang'anie mali ya dunia ukaacha kuyatoa kwa ajili ya Allah, ukajiwekeza eti ni ya kwako, siku ukifa hakuna teke kupeleka hata na pini. Angalia, mimi nimeomba soksi mbovu na soksi mbovu nimefanyaje? Nimenyimwa. Huo ni mfano ninakupa wewe. Sasa sisi mama zangu, hii dunia tumeing'ang'ania. Mathaluka fi dunia kamathali dhubabi fil asal, mfano wetu katika hii dunia ni kama nzi katika nini? Mama zangu, hii dunia ndio imefananishwa na asali. Tumekuja tukatuama ndani ya hii dunia. Sasa kila mtu anajivunia, anarina vile anavyofanyaje, anavyotaka. Lakini mama zangu, mama yangu Shekhati amesema neno hapa, tusije tukawa kama yule nzi aliyekwenda katika nyuki akala mpaka akashiba na akafia humo humo. Umeona eh? Basi na sisi tusije tukawa mfano huo. Ndugu zangu katika imani, ninaihusia nafsi yangu na kuihusia nafsi yako.
Itakuwa siku moja tutakwenda katika tumbo la ardhi, tutaacha watoto wetu, tutaacha waume zetu, tutaacha wazazi wetu. Hawa watoto mnaowaona katika hiki kituo, wallahi wabillahi watallahi minallah, hawakupenda kuja kuishi maisha haya. Hawa watoto hawakupenda, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, mama akipenda mimi au wewe, huenda kesho au kesho kutwa na sisi watoto wetu wakawa mayatima. Tumefanya nini sasa katika hii majlisi tuliyokaa? Tumeshauriana nini sasa mpaka tunaamua tufiki shughuli leo siku ya pili, kesho hapa shughuli saa kama hizi hapa itakuwa inakwenda wapi? Mwishoni mwishoni. Nini tumefikiria? Wewe na mimi umejaza kipi katika moyo wako? Mama leo huyo unayempenda ukamfanya ndio rafiki yako, mama wewe sio rafiki yako. Nakupa kisa ambacho sio cha maswahaba, nimeona kwa macho yangu, sio kisa cha maswahaba, nimeona kwa macho yangu, kimetokea mkoani kwetu Geita, na aliyefanyiwa kituko hicho ni mwenyeji wa hii wilaya yenu ya Kondoa. Mwenyeji wa wilaya hii hii ya Kondoa ndio kafanyiwa hiki ninachokueleza, kwa sababu kiniambia kisa kimeshuka kitabu gani, dalili, mimi nimekueleza, nimeona kwa jicho langu. Mama ambaye aliishi na mume wake kwa wema, lakini kama walivyo wa baba, wanisamehe, na baba yangu ni baba na mume wangu ni mwanaume katika wanaume, na watoto wa kiume tunao katika vijana. Kweli kuna masikitiko makubwa sana, lakini wanaume wameishasahau hata yale maneno ya Mtume kwamba chukua matano kabla matano hayajachukua matano. Wanaume wamefanyaje? Wameyasahau. Yaani zile nguvu zao hawazitumii wakati ule wakiwa wana nini? Wana nguvu zao. Matokeo yake wameamua kuwa tu basi ndio hivyo basi. Tena anakupamba mwanamke ukalime, ukafanye biashara, una sisi ndio unakuja umenunua tu dagaa, unakuja nato unatukanga kaanga, ulishaambiwa na Madamu Aisha hapa mume bwana anyenyekewe, unampa kale kabako kwa mke wangu, alhamdulillah. Wallahi umepika dagaa hizi tamu, kumbe la salala. Hivi tu dagaa ingekuwa nyama, we kichwa kinavimba, kesho nakwenda kuleta tena nini? Kilo ya nyama umfurahishe mume. Unamuona ni rafiki yako, lakini kumbe yule mume ana uadui fulani ndani yake. Lakini pia unamchukua shoga, unamfanya ndio shoga yako wa ukweli, unamsimulia mpaka yale ambayo Mwenyezi Mungu na Mtume wamekataza masala ya mume na mke, usimsimulie shoga yako. Lakini leo wanawake wallahi tunasema bila uoga. Halafu wakati ule mkiwa mnasema, kuna mwingine kazi yake kucheka tu. Yeye hasemi. Utaadhibiwa na wewe kwa sababu ulisikiliza. Wewe cheka tu, lakini ulifanyaje? Ulisikiliza. Ulikuwa na uwezo wa kuwazuia, na kama ungeshindwa kuwazuia ungefanyaje? Ungeondoka. Sasa hichi mimi nakupa kisa nimeona. Mama yule amefanya biashara mlangi wa watu, akanunua kiwanja, wakajenga na yule bwana, wakaenda enda enda, akanunua kiwanja kingine, akanunua kiwanja kingine, watoto wakaanza kwenda shuleni. Walipokwenda shuleni watoto, mwanaume karo ikaleta mtihani, bwana, mke wangu tungeuza kile kiwanja. Mwanamke akamwambia haya. Bwana kaenda kasimama sena, aende yeye sasa na kanzu lake na shati lake, aende yeye ndio kwenye kiwanja. Ila siku ulipoenda kununua ulienda wewe. Lakini hizo zote ni heshima tunazifanya mbele ya nani? Ya waume zetu. Tunajikaanga wenyewe kama mafuta ya sangala. Sababu sangala anajikaanga kwa mafuta yake. Kiwanja kikanunuliwa, wazazi wangu muminati. Akakiuza yule bwana. Alivouza robo tatu katumia yeye, robo kapeleka wapi? Shule. Shule haijatosha. Jamani, mume wangu, zile hela. Tatizo lako unakoga na mdomo. Na wanawake wa kirangi wakianza kusema la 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 la, hata maelewano hakuna humu ndani. Mimi mwanamke kaona nitavunja ndoa, ngoja niwe nini? Niwe mpole. Na alhamdulillah warangi mmesoma, Mwenyezi Mungu ajaze kheri. Kama tu kusoma aka Mungu kawajalia. Yaani nyie huyu mlangi mnayemuona huku wa sagara sagara huko kwetu si shehati jamani. Huyo mlangi mnayemuona huku alifubetea akija huko sisi kwetu ndo amirati wetu jamani. Kwa saluti kwenu, mko sawa. Kanyamaza mlangi wa watu wametoka kwao, kaambiwa haramu kumpandishia mume sauti. Kanyamaza kimya. Bwana kaanza, tungeuza kile kiwanja. Mama kiko center.
Ukisikia mahala panaitwa Nyankumbu Center kabisa. Akaambia hapana, mume wangu, pale tunaweza tukahangaika, tunaweza tukaweka vibanda vya maduka. Mwanaume kawa mkali mpaka ndani ya amani hakuna. Yule dada kaenda, eti shoga, mume wangu anasema tuuze kile kiwanja. Sasa mtafanyaje kama hali imekuwa ngumu, mnauza kifacho mtu chake. Mwanamke kaingia laini, kakubali kile kiwanja kienda kuuzwa. Kilivyouzwa kile kiwanja, walipewa hela, yani robo tatu ya pesa zikabaki kule 700,000. Huku sijui walichukua milioni 3 si milioni ngapi, wanajua wao. Bwana yule kachukua kama kawaida yake, kachukua kidogo kapeleka kule shuleni, na yule mama kamwachia vihela kidogo vya kutumia. Zilizobakia zile pesa, yule mama, yule bwana alihama. Akaona huyu mrangi anaanza kumletea maelezo yasiyokuwa mazuri, alihama. Kwanza nafikiri hilo nimesema mimi. Naona aliona huyu mpuuzi huyu hana hadhi ya kula nyama, hana hadhi ya kula samaki. Alienda kuwatafuta ambao wanaweza wakala samaki na nyama. Mwanamke yule akakaa, mtoto shuleni anafukuzwa, akarudi kwa shoga yake. Shoga, sasa huyu mwanaume mimi alikoenda sijui, sasa mimi nafanyaje? Huyu kampa akili, twende kule kwa kwenye zile hela zilizobakia tukachukue. Eti sasa huyu baba akija si ataniua? We twende. Wakaenda mara ya kwanza wakapewa sijui 200,000. Wakaenda tena kagaja wakafanya hayakutosha, wakarudi mara ya pili akapewa alizopewa. Mimi na wewe hatujui yule bwana alikojificha kule aliambiwa na nani kwamba kule pesa zinafanyaje, zinachukuliwa. Yule bwana siku alikuja mbise mbise, ilikuwa ni hapo watoto wamefunga shule tayari, binti wa yule bwana naye amerudi nyumbani. Alifika mchana kweupe kuna mwezi, anamuuliza, wewe aliyekuambia ukachukue pesa kule ni nani? Nataka zile pesa. Asema mtoto alikuwa anamfukuza shule, shule kwa juu ya ada. Sijui asingefanya mtihani wa form 2. Sijui asingefanya fanya nini. Unaona huyu naye shuleni uniform alikuwa hana, basi alianza kupiga. Piga piga piga, akaona sijaridhika, akasukumia ndani, akafunga mlango. Alipofunga mlango yule bwana akachomoa kisu mfukoni, akaanza kumchoma yule mama. Anachoma, anachomoa. Mtoto kule alikokuwa yule binti alikuja akawa anachungulia, anamwambia baba usimuue mama, hamsikilizi. Baba usimuue mama, hamsikilizi. Baba usimuue mama, hamsikilizi. Mwisho wa siku akachoma kile kisu, alivyochomoa kikabakia, akatoka na mpini, akachukua kisu kingine. Ujue kama alikuwa amejipanga, amedhamiria. Mtoto akaona sasa mama anakufa, sasa hasemi tena. Mtoto akakimbia kwa majirani. Majirani walivyokuja ndo wanakuja kuubomoa ule mlango, alafu yeye akapita anakimbia. Sasa yule mama walimwahisha wakampeleka hospitalini. Mimi napigiwa simu na Sheikh Swale, mama yule baba kufungisha ndoa sehemu, naomba uende hospitalini, kuna ndugu yetu ana hali mbaya sana, amechomwa chomwa visu. Mimi nikajua labda hata ni mbali, kumbe ni Geita pale pale ninapoheshimia. Nimefika mimi pale namkuta yule mama wanamfunika. Inna lillahi. Nakuta yule mama wanamfunika, lakini walifanikiwa kumchana kile kisu kipande wakakitoa. Mtoto yule analia mpaka anajisigina. Yaani yule mtoto analia mpaka unahisi sasa hawezi akainuka tena. Hatuna jinsi, huyo binti hakuzikwa hata Geita, aliletwa huku huku. Japo mimi sijui kijiji alicholetwa ni wapi. Lakini wazazi wangu, huyo mtu aliyomfanyia hilo tukio alitafutwa, mwisho wa siku alikamatwa kwa yule shoga.
Hawalaki.
Mwisho wa siku alikamatwa kwa huyo shoga. Huyo shoga yako huyo mnayeshauriana usiende darasani, usiende wapi, huyo shoga yako unayemwambia mme wangu mie hivi, mme wangu mie hivi, anakupimia tu. Wewe unasema la ili mwanaume imenichosha, hata lingekufa mwenzako anasema mimi sijui nitampata lini. Tupo pamoja kina mama eh. Lakini baada ya siku kadhaa yule mtoto alilia sana. Anawaambia wenzie, namuomba Mwenyezi Mungu anijalie, anipe nguvu na anipe ilmu. Kama hivi mama amekufa, sijui nani atanilipia ada. Sitamani sasa hata hiyo ada baba akanilipia.
Kwa sababu ndio sababu mama yangu kwa mateso aliyokuwa akiyapata ili mimi na wadogo zangu tusome, ndio imekuwa sababu ya mama yetu kufa. Sasa unafikiria huyo baba kama kamuua mama mbele yangu hivi mimi atanisalimisha? Lakini namuomba Mungu nisome niwe mwanajeshi, nitampiga risasi baba kwa mkono. Namwambia usiseme hivyo, usiseme hivyo. Mtoto yule ameteseka sana ukhti wangu. Yaani shuleni kila anakokaa usiku anapiga makelele, baba usimuue mama, baba usimuue mama. Huo ndio dunia ilipofanyaje, ilipofikia. Kwa hiyo umauti tunao. Naomba niwaeleze, kufa sio lazima uugue, kufa sio lazima uzeeke. Kufa mama yangu, hata tu sasa hivi naweza ukatoka ukaenda huko ukajikwaa na ukafanyaje, ukafa. Kwa hiyo tuishi, tudumu kwa kuyakumbuka nini? Mauti. Tuyasemee semee sana mauti, tuyakumbuke sana mauti. Ukikaa ukavuta nujumu yako, ukafanya uradi wako, ukavuta hisia, yani ukayasema sema mauti, basi utasikia na imani inafanyaje, inakuja, inajirejea. Utayaacha hayo uyafanyayo na utarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuyasema haya, mimi sina ziada ya kusema. Kwa Ukhti Aisha sina la kusema, sina la kusema kabisa. Namalizia kwa kusema hivi, kikisimama kiama tutasema nini mbele ya Allah? Na nyinyi mnaitika hivyo? Kikisimama kiama tutasema nini mbele ya Allah? Allah, kikisimama kiama tutasema nini mbele ya Allah?
Hii ni Mtoro TV.